Good morning Nairobi, episode 14, day 14 of the Nairobi Breakfast. Karibuni sana. It's a weekend. Leo kuna offer, kuna Tume Awards, Customer Choice Restaurant of the Year. Vote for us. World Cup inaendelea pale Pangani. Round of 16 Portugal washa win. Nani wengine wamewahi? Belgium waliingia pia. Senegal maskini walitoka. Sijui Papa, nani na nani wamewin round of 16? So, to catch this and many more, come to Pangani. Papa ako Ngara. Ngara hakuna football. It's only in Pangani. So come check watu wa Portugal, watu wa Argentina. Tunaendelea na round of 16, tukiendelea hivyo hivyo. Hi guys, today we are preparing leo tuko mambo ya Uswahilini. Tulisema weekends are for Swahili na leo tunafanya katlesi. Katlesi kuna mbili, kuna ya nyama na kuna ya mayai. So tunafanya ya nyama, which ingredients ya nyama ndio hii hapa, ndio hizi. Alafu tunafanya na ya mayai, we will do with mayai. So let's roll it. Maji iko pale inachemka. Sasa chemsha hapa viazi. Niachie hii tafadhali. Ginger garlic paste. Tuko na Jamhuri. Mayai yanaendelea kuchemka hapa, viazi vinaendelea kuiva hapa, na nyama yetu pia naona. So tunaweka ginger garlic paste, eh? This one is blended. Tutoe maji. Stop. Dania.
Iko ready. So Peter niashie. Put us on the breakfast journey. It has been 14 working days, 14 enjoyable days, 14 days waking up early. Iko ready. Mimi na simu na mimi. Sasa hii taste ya kuna moja hapo hivi ni Anji. Hii ni Anji. Kubwa. Mpaka hapo hivi.
Ajionyeshe customer.
Guys, tumeweka unga, tumeweka kala kidogo ama unaweza tumia turmeric, tukaweka dania. No need of more spices here, kila kitu itakuwa iko set. Guys, that has been the day, episode 30, episode 14, day 14. Tumeunda katlesi za nyama hapa, hapa za mayai. Tamu kupindukia. The whole process iko pale YouTube at Hash Grill and Catering, Facebook Hash Grill and Catering, Instagram kuna hash_grill, TikTok ndio penye tuko Hash Grill. Ukitaka kubambawika kila kitu. Only weekends we do Swahili, then from Monday tutaendelea na zingine. So tomorrow one more Swahili, then we'll be good to go. Yes, mister.
Now you have a lot of workers. The last AGM that you did was having 100 plus workers.
Yes.
Maybe kuna wakati unakaanga hivi unasikia, jamani, hata heri venye nilikuwa na mtu mmoja ama mimi mwenyewe nilikuwa naendelesha hii biashara. What can you tell any other person who is also having workers like you, or maybe akona 10 and the same challenge becomes the same time when you think about having the business when you are alone?
Honestly, I used to be happy when I was alone. Honestly, I used to be happy when I was alone or when we were just two, mimi na Isa na mtu fulani. Niko pale kwa counter, nachukua pesa, mtu Isa anachoma kuku, napeana chipo. We get the money at the end of the day, tunaenda home. Okay, the more business grow, the more problems. Eh? The more you grow, the more you open another branch, the more uko karibu pia na wewe kwenda nyumbani. Sawa sawa. You're no longer handling the money yourself. Eh? You are no longer handling customers yourself. You are no longer doing everything yourself. So as much as you want customers to be handled the way you want, you are not able to do that because you can't. Sawa sawa. So before that, I used to handle customer. I think ukiangalia pale mostly kwa comments unaonaga wase wanasema afadhali kwa kibanda ama afadhali nataka Ashima nichomee kuku mwenyewe. So I used to understand you feel that customer. Ukichoma kuku utamwekea hapo more than 20 minutes anangoja, then akitoka job anajua I must pass there because there's a connection. Sawa? So I used to have the connection. Now it can't be because Angela here ameandikwa job. That person is there for salary. Any other thing apart from that, it is not there. So kuna big challenge, the way you want the business to be run versus sasa, the way you want your business to be run versus the way employees are running it. Uta instruct manager, supervisor, nataka hii ikuwe hivi na hivi. Then you are the same person, you will come to do the same thing or umuulize mbona hii na hii haijafanyika. While you are alone ulikuwa unahakikisha this is a clean, mteja ako sawa, nobody amekaa bila kuserviwa, but you alone, ni ka small space, you are two of you, kila kitu inaendelea sawa. So leave alone, umegrow, you have to employ these other people. You have said well, you have 100 people, right? You have to employ some 4 5 supervisors and manager and HR, vitu kama hizo zote. So you have again to check if the HR ameweka payroll, watu wamelipwa, kama alideduct sijui pesa fulani fulani, amefanya nini. Most important, I think, is the customer side. We are thriving because of the customer. So huyu customer, the way that customer is important to me is not the same way that customer is important to the manager. Manager unajua atatoka hapa apate kazi mahali pengine the next time, nitakuwa nimebaki na the same same problem. So it's not bad to grow or to have employees, but managing now those employees, that's where the headache comes. Not all, kuna let's say 30% wanatumia akili, the other ones they need to be pushed. The last time nilikuwa meeting nilikuwa nawaambia kama watu wanaweza kuwa wanakuja wanajua we're supposed to be at work by 7, we're supposed to change by 7:30 ama 8, tumechange, tumefanya duties za kawaida, then tumeingia, tuko kwa station, kila kitu nafanya. There's no need of supervisors, there's no need of managers, but you have five employees, you have two supervisors, you have one manager, simply because to make them do what they are supposed to be doing. So kidogo ni too much, eh? Kung'ang'ana na kufuatana na employees just because of the same thing yenye walisema wanajua. Unajua kwa interview wanasema nini? Yes, mute. Kwa interview wao wanasema I can, wao wanasema nini? I can work
Under zero supervision.
Wanasemaga minimum supervision. So ulete huyo mtu sasa, alafu utafute minimum supervision ama zero supervision. Zero supervision inamaanisha we don't need to employ these other people to supervise you. Okay, for formality, yes. Kuna supervisor, yes, anaweza, can I talk to somebody higher? Yes, supervisor anaweza come, yes. Ilikuwaje for formality. Lakini hii ingine, kama mimi ningekuanga naweza pata another 100 people like me to be employees, we can have a smooth working place.
Hey, sio ni kama ulikuwa umengoja hii swali sana.
Ah, wamenikula kichwa.
Amazing. That was the business corner. Now an advice to business people, and we like that.
We can now test what we have cooked. Eh?
Yes.
Tuanze na hizi za nyama. Tunaweza weka kachumbari kidogo, tuweke our gorgeous sauce.
Sijui nianze aje.
Jibambe.
Very nice.
Mambo iko sawa. Haya, tuuzie bei sasa tusikie. Najua tungeuliza bei kabla hujala.
Tulikuwa tumesema 350 lakini hapana.
Hatuwezi geuka customer.
Ah, hapana.
Hatuwezi geuka customer. Mama aje yani. Hatuwezi geuka customer.
Ni ya leo pekee.
Bei ni 350.
Ya leo pekee.
Bei ni 350.
Fanya hivi, tutauliza accounts na procurement watupatie kitu inaitwa costing. What this making of the four ina cost how much. So after doing the cost, you can't amka asubuhi na Angie, unakutana na Angie na Paul, alafu unawaambia mnaonaje? Angie amempigia kazini yake huko, cheki tumeweka 350 order.
Lakini tulifanya costing ndio tuseme.
So Procurement atafanya costing, alafu tunaona ni how much.
anyway, ni sawa.
Now that we have not been doing this, tutafanya costing then tutawaambia bei. Lakini for now you can get at 350 and then from kesho tutaangalia kwa menu itakuwa how much.
Thank you very much. Thank you.